BIN K TV.
Katika kutoa gifti za Ramadhani pamoja na Pasaka. Bwana, tumeshazunguka sana ndugu yangu, na ukiangalia hali yenyewe ni ya tope, tope bado ziko sana bwana. Tushatoka, tumeanza kijiji cha T1, tumetoka T1 tumeenda kijiji cha V1, tumetoka V1 sasa hivi tuko katika kijiji cha U1. Hapa ndo bado tupo, tunaendelea na mgao huu, na tunakuomba wewe yeyote ambaye unatuona kwa ajili ya kuweza kupata sawabu kwa aidha kupata baraka kwa Mungu, jitahidi sana ndugu yangu na wewe kutoa kitu chochote kile kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu hawa. Ni watu wengi sana, sisi hatuwezi tukaweza wenyewe, lakini pia tunawaweza kwa ajili ya kuweza kuungana na wewe. Naomba uweze kutufuata na usisahau kusubscribe chaneli yetu ya BIN K TV. Bane, hapa tuko maeneo haya, tunakuja kukutana na mzee hapa, tunaongea naye. Babu, shikamoo.
Marhaba.
Habari ya leo babu?
Salama salama.
Ndio babu. Babu, sisi ni watu wa TV. Tupo katika tu hali hii tunakaribia Ramadhani, na tukiwa katika kukaribia Ramadhani, lakini pia kwa Wakristo wanataka kwenda katika mambo ya Pasaka Pasaka. Lakini katika hilo basi sisi kama sisi hatuna vitu vingi sana. Tuna kitu kadogo tu, tuna sabuni moja hapa pamoja na kilo moja ya mchele ambao tunaitoa kwa kila mzee haiza mlemavu. Ndo tunatoa kitu kama hicho, tunatoa ni msaada tu kuhusiana na vitu hivyo. Lakini ni kitu kadogo, hatuwezi tukasema kwamba ni vitu vingi, ni kitu kadogo tu, tunaomba ukapokee kama hako ndo tumekapata babu.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Ndio. Unaitwa nani babu?
Mimi naitwa Rogers Karuta.
Rogers Karuta.
Rogers Karuta.
Ndio babu. Hapa unapoishi ni unaweza ukatupa anwani hapa unapoishi?
Mimi naishi kwenye kijiji cha U1 3 kwa 16.
316. Okay babu. Sawa babu, babu wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Babu, leo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nitakuja kufunga hapa kwako.
Asante sana.
Unaonaje babu?
Karibuni tena tu.
Utachukua mzigo wangu kweli babu, akunilisha Ramadhani nzima?
Nitachukua, nitafanyaje sasa?
Vipi umejipangaje babu kwa ajili ya Ramadhani hii?
Ramadhani mimi sina lolote kweli. Mimi mlemavu kwanza, mguu wangu ni mbovu sana.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ndio atanilinda tu wakati wa Ramadhani, sijui kama nitafunga kufutana na maandalio ya kifungo.
Ndio. Ndio.
Unaona bwana, mtu anaweza kufunga muda wa saa 12, saa 1 anafuturu. Sasa ile uwezo wa kufuturu ndio sina.
Ni kweli kwa sababu Ramadhani naomba mtu kujipanga, mtu ujiandae ndio uweze kufunga, ni kweli. Sasa unaishi na nani hapa babu?
Mimi naishi peke yangu tu na mwanangu.
Ndio unaishi hapa. Du. Sawa babu. Babu, si tunashukuru sana kukuona.
Asante sana.
Ndio. Ndio, ndio. Labda kuna jambo lolote babu unaweza ukaliongea.
Nilikuwa nasema hivi, hata jana nilishindwa kwenda kusali msikitini kufutana na mguu wangu ni mbovu sana. Unaona bwana, wakati ulipoachana na mke wangu wa kwanza ambapo nilisilimu ndio nikabaki peke yangu hapa. Unaona.
Kwa hiyo mke wako alikuwa ni Mkristo au alikuwa naye Muislamu?
Muislamu.
Sawa sawa babu. Asante sana.
Na jina langu naitwa nani? Bakari Asumani.
Bakari Asumani. Sawa babu. Kwa hiyo watoto wako wote babu ni Waislamu?
Wote wote, ila hao ni Wakristo hao.
Watoto wako ni Wakristo?
Hao.
Sababu wewe ulikubali vipi watoto wako wawe Wakristo wewe Muislamu?
Kila mtu chaguo lake, kila mtu chaguo lake. Mimi nitaenda dini fulani, mimi nitaenda dini fulani.
Au kuwabana kabisa ita.
Niliwabana wakashindikana.
Da.
Walikataa eti baba wekana hiyo nani Uislamu wako.
Kumbe babu ulikutana na mitihani.
Mitihani mikubwa sana hapa.
Maana kumwambia mtu dini atoke kwenye dini fulani aende kwenye dini, waga ni mtihani kweli babu.
Mtihani mkubwa sana.
Sawa babu, si tunashukuru, si tunakuacha kwanza.
Haya.
Bwana, tuko na bibi yangu hapa, tunataka kuongea naye. Huyu ni mke wangu, nataka niongee naye hapa leo. Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo?
Jambo bibi, habari ya leo?
Salama.
Bibi, naona saa hizi ndio unataka kwenda kuswali.
Nataka kusali, wakati umepita.
Wakati umepita.
Tuharakishe.
Sasa bibi, sisi ni watu wa TV, tumekujia tu haraka haraka hii bwana, muda wako wa kusali, ila utatusamehe kwa hilo.
Inshallah.
Ndio. Hapa tuna kilo moja ya mchele pamoja na sabuni pisi moja ambayo tunayo.
Ndio hivi hapa. Ila bibi, unaweza kutuambia nini, umeandaaje mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, umejiandaaje bibi?
Swali alimanga. Najiandaa kupokea kwa mme.
Ah.
Si nimepokea kwa mme.
Ndiyo bibi. Sio mezako tumekukumbuka. Sawa bibi. Bibi, unaweza kuongea neno gani labda kabla tujakuacha?
Mi napiga asante tu. Asante, asante, nimepokea mchele na
Mwenye aliyotoa Mungu amjalie.
mwenyewe aliyetoa Mungu amjalie na sabuni. Nimeshukuru sana.
Ndiyo bibi, lakini bibi unajua kuchaza kabisa, nikija kutumia hiyo kilo itakuwaje?
Najua kuchaza. Kuchaza najua sana, naweka viungo kila namna.
Aha.
Napenda na mme wangu naye awe Muislamu na mimi niko Muislamu.
Ah, bibi mimi Muislamu bibi.
We Muislamu unakubali?
Mimi Muislamu bibi.
Unakubali kwa mimi, lakini kwa Mungu pangine hauko katika kundi.
Ah, unajua bibi, swala la dini.
Wewe utasema mchana niko Muislamu, lakini usiku unabadilika.
So hivyo bibi, mimi mwenyewe Muislamu, sio kwamba nabadilika usiku.
Inshallah, inshallah.
Ila tu tumuombe Mwenyezi Mungu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuangalie namna ambayo Mungu atatuwezesha tuweze kufunga wote.
Jalie. Sawa, tufunge inshallah. Na mimi ndiye nitafurahi kwa kufunga sisi wote.
Ndiyo bibi. Haya bibi, si tunashukuru sana.
Haya, na mimi nimeshukuru.
Haya, tunakuacha.
Haya, asante.
Yangine tata nilisawa.
Ndiyo bibi.
Tata.
Unaendelea bibi yangu?
Nilivo mwinose nkimya kuipa bacha babacha nose.
Ndiyo. Bibi, sisi ni TV na tuko na kilo yetu moja ya mchele ambayo iko hapa,
Tata asante.
na pia tuna sabuni moja ambayo tuko nayo
Tata. Tata nashukuru.
ya sabuni ambayo tunayo, nafikiri nitakupa sasa hivi tu hapa. Na pia tunashukuru sana kukuona yetu. Wewe unaitwa nani?
Nikibucha Veronica mzaliwa tata.
Veronica Mzaliwa.
Tata.
Ndiyo. Ndiyo bibi, unaweza ukawaambia nini waliotoa huo msaada?
Nashukuru tata notenda tata nashukuru sina mwendelee binu inose. Mwendelee kabisa ngone omu atile chalu mwama. Tata.
Ndiyo, asante sana, sisi tunashukuru.
Tata byangine tata.
BK TV.